Sasa amesema wametekeleza kwa kishindo. Ni kweli wametekeleza mauaji kwa Watanzania ya kishindo. Wametia Watanzania umaskini kwa kishindo. Wamefilisi Watanzania kwa kishindo. Sasa wanasema mitano tena. Tumwambie mitano tuliyokupa inatosha. Mitano inatosha. Mitano inatosha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Hai na ndugu zangu wa Bomang'ombe, wiki ijayo, Jumatano ijayo, wote najua kila mmoja wenu amepigwa, si askari, sio nesi, sio mwalimu, sio mfanyabiashara, sio mkulima, sio mfugaji. Kila mmoja wetu amepigwa na Magufuli. Hata masisiemu mwenyewe amepigwa vile vile. Ukitaka kujua muulize Kinana au mzee Makamba. Unanipata? Sasa wiki ijayo mkapige kura. Tukapige kura nchi nzima. Tukapige kura ya kufuta hiki kilio, ya kufuta haya machozi ya miaka mitano. Tukachague viongozi watakaotuletea haki. Nchi hii inahitaji haki. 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 Maandiko matakatifu yanasema haki huinua taifa. Baba mchungaji, nakosea? Haki huinua taifa. Haijasemwa mapesa huinua taifa, haijasemwa mabarabara huinua taifa. Biblia inasema haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Mkapige kura mpate haki itakayoinua taifa letu. Tukaondokane na hii miaka ya njaa, hii miaka ya mateso, hii miaka ya maonevu, miaka ya manyanyaso. Waliingia kwa kura. Magufuli aliingia kwa kura, ataondoka kwa kura. Ni kinyago tulichokichonga wenyewe. Wiki ijayo tukigeuze kuni. Tukigeuze kuni. Mmeona kampeni zake, au sio? Zile pesa wanazotumia za magari yote yale, za mabango yote yale, zimetokana na vitambulisho vile vya 20,000. Vitambulisho vya 20,000 visivyokuwa na jina, havina picha, havina anwani, havina saini, havina chochote cha kuvifanya viitwe vitambulisho, lakini vimeuzwa nchi nzima kwa mtutu wa bunduki. Hivyo ndivyo vinatumika, hela inatumika kwenye kampeni za Magufuli. Nimesema hii na nimemwambia ajaribu kubisha, abishe, abishe. Wizi mtupu, wizi mtupu. Kwa hiyo mkapige kura na waombeni madiwani, mkapigie madiwani wetu kura. Madiwani wetu wako hapa, wapo eh? Muda umekwenda. Naombeni madiwani wetu wote mwape kura.